Kuzungumza. Amewaambia Watanzania kwamba jamani, wanasiasa amewaambia itafikia siku nitawahitaji, tutazungumza. Bado najipanga, bado natengeneza serikali. Kwa hiyo leo hii mnazungumzia tu, mnataka muitwe mkae pamoja, tuzungumze, tuzungumze, tuzungumze. Hebu kwamba mvumilieni. Kama nilivyosema, narudia tena, nchi yetu imetoka kwenye janga kubwa la kitaifa. Hebu vumilieni, hata mwaka hujaisha. Tuwe wavumilivu wanasiasa. Itafikia siku atahitaji tu kuzungumza na watu. Sasa ukilazimisha kwamba oh tuongee na nini, hiyo haitakiwi. Ndio maana nitakiwa kiongozi, ukiwa kama kiongozi unakuwa na mambo makuu kama matano au manne matatu. Kwanza ni lazima unakuwa na maono, unakuwa mbunifu, unakuwa mzalendo wa taifa lako. Simamieni uzalendo wa taifa letu, ndio nchi itasonga mbele. Uzalendo ndio unasababisha kusimamia rasilimali ya taifa. Ninawaomba sana Watanzania na ndugu zangu waandishi wa habari, ndio wajumbe wakubwa wa wananchi, lifikisheni hili. Uzalendo ni jambo muhimu katika taifa letu. Uzalendo ndio unaosababisha tunasimamia rasilimali ya taifa. Taifa linasonga mbali kwa sababu ya uzalendo. Uzalendo ni jambo muhimu sana. Taifa linasonga mbali, linapata maendeleo kwa sababu ya uzalendo wa kusimamia rasilimali ya taifa. Niseme tu kwamba ndugu zangu waandishi wa habari, hata swala la kodi, kulipa kodi ni uzalendo. Mataifa mengi sana duniani, kwanza mataifa mengine kulipa kodi ni swawabu kwa Mwenyezi Mungu. Unapokwepa kodi unapata dhambi kwa Mungu, kwa sababu kodi ile ndio inajenga mashule, kodi ndio inajenga hospitali. Tena namshauri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa awamu ya 6, kodi iwe ni lazima, si hiari. Nakumbuka enzi za zamani wazee wangu walikuwa wananiambia, walikuwa wanakimbia milimani kukimbia kodi ya kichwa, ili ipatikane ile hela ifanyike maendeleo. Kwa hiyo kodi iwe ni lazima. Haiwezekani wazee wetu wa zamani wakimbie milimani kukimbia kodi ya vichwa na wachangie, na nchi ndio imefika hapa tulipofika. Lakini tukiweka kodi ya hiari, Watanzania ni wavivu kulipa kodi. Hakuna nchi ambao watu wamekuwa wajanja wajanja wa kukwepa kodi kama Watanzania. Ukiweka kodi ya hiari, kukaa naye mezani unamdai bilioni 1, utaondoka na 200,000 ya mafuta. Hebu tusimamieni hii kodi. Namkumbusha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, yeye ndio rais, hakuna rais mwingine Tanzania, ni yeye. Kodi iwe ni lazima, sio hiari. Kodi ndio itajenga mashule, kodi ndio italipa mishahara. Ukiacha kodi watu walipe kwa hiari, mishahara watu hawatalipwa wakati mwafaka. Lakini makusanyo ya kodi yakiwa makubwa, watu wanalipa kodi, ndio nchi inapata maendeleo, hospitali zinapata, barabara, miundombinu inatengenezwa. Lakini neno kodi za zungumzia hilo, sasa hivi kulipa kodi ni hiari, sio kulazimishwa. Hapana, kodi lazima ilazimishwe. Bila kulazimisha, lipa kodi kwanza ndio maisha yaendelee. Lipa kodi kwanza ndio kazi iendelee. Usipolipa kodi kazi haiwezi kuendelea. Walimu hawawezi kufundisha, mahospitali dawa zitakosekana, barabara, miundombinu itakuwa mbovu. Kodi ndiyo maendeleo ya nchi. Tuondoe hilo, tuondoe kwenye kodi ya hiari, tuingie kwenye kodi ya lazima. Unadaiwa bilioni 1, lipa kodi za watu ndio kazi iendelee. Lipa asilimia kadhaa kwanza ndio kazi iendelee. Lakini tukikaa tu hapa tukifumbia, nchi haitasonga mbele. Migomo itaanza muda si mrefu ya wafanyakazi, kwa sababu mfanyakazi atakuwa hajalipwa mshahara miezi miwili. Badala yake itakuwa nini hapa? Nchi itakuwa inaendelea kuingia kwenye taharuki. Kodi iwe ni lazima, hamna kuchekeana kwenye kodi. Na tena hizi kodi kubwa kubwa, hawa ndio wanapendaga mazungumzo na vikao kwenye mahoteli, kukaa na watu wa TRA kujadili. Haiwezekani. Kodi iwe lazima ndio nchi ipate maendeleo. Hii yote haitatokea. Hata hii masuala ya miamala na nini, hata mengine hata kuwepo, kwa sababu tuna pesa nyingi. Serikali ya awamu ya 5 nakumbuka walinunua mashine, walikuwa na mpango wa kununua mashine ya mekanikia kuchenjua ifungwe pale Dodoma.
Sijajua mpaka sasa hivi ile mashine imepelekwa wapi, si imefika au haijafika. Nasikia tu makenikia wameshakubaliana yanaondoka. Na tulipanga tuchenjue yale madini, tuchenjue, tujue hiki kinakaa hiki, hiki kina thamani gani, hiki kina thamani gani. Tusimamie rasilimali zetu, huo ndio uzalendo wa kitaifa. Tusiposimamia hapo, nchi itayumba. Mtu anazungumza, akizungumza huyu anasema hivi. Simameni imara. Chama cha Mapinduzi lenu liwe moja. Nimeshangazwa juzi gazeti la Uhuru limefungwa.